Nimekueleza yale ambayo wanafunzi walimuuliza Yesu, ni nini dalili za kuja mwana wa Adamu mara ya pili? Akawaelezea hayo ambayo amewaambia, akawaambia ya kwamba nyakati za mwisho watakuja wengi kwa jina lake, na yamkini watawadanganya wengi, kwa sababu wengi wanateswa, wengi wanaishi katika matatizo. Wakisikia mahali kuna suluhisho, basi wanakimbilia hapo, maana ndo wanaona ni salama. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, iko salama ambayo hauijui, uko uponyaji ambao hujui, ni Yesu peke yake. Haleluya! Pokea huyo upone, pokea huyo ndio salama yako. Amina, haleluya.
Amen. Amen.
Nimesoma hapa ya kwamba amesema mwana wa Adamu atakapokuja na malaika watakatifu ataketi katika kiti chake cha utukufu, na mataifa yote watakusanyika mbele zake. Atabagua mbuzi mkono wake wa kushoto na kondoo mkono wake wa kuume wa kulia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yaani wale ambao walikuwa wanafanya mapenzi ya Mungu, walimwamini Mungu, walimtii Mungu, ni katika uzima, mkono wa kuume. Wale ambao hawakumwamini Mungu, jehanamu, mkono wa kushoto, katika mateso. Haleluya.
Amen.
Na hili neno wengi tunasikia ya kwamba wengi wataniana, wewe ni mbuzi au kondoo. Lakini nataka nikwambie kwamba jamii ambayo walikuwa wanaambiwa ya maneno ilikuwa ni jamii ya wafugaji, ambayo ukiwaambia habari za kondoo wanaelewa. Kondoo ni wasumbufu. Haleluya.
Amen.
Mbuzi ni wasumbufu sana, tofauti na kondoo. Kondoo ni wapole. Haleluya.
Amen.
Kondoo akiishi sehemu ya ukame anakufa. Ndivyo walivyo watu wa Mungu, wakiishi katika ukame na Mungu, manake wanateswa ndani ya moyo. Lazima watafute ushirika wao na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kondoo hawezi kuvumilia ukame. Ndivyo alivyo mtu wa Mungu, hawezi akavumilia kukaa mbali na Mungu. Lazima atafute ukaribu na Mungu. Haleluya.
Amen.
Nimezungumza ya kwamba watu waliokuwa wanaelezwa hizi habari walikuwa ni jamii ya wafugaji na ilikuwa ni jamii ya wakulima. Yesu anawapa mfano ya kwamba atatenga kati ya ngano na makapi. Makapi atatupa katika moto ule, makapi atatupa katika tanuru la moto. Ndio leo. Lakini hata Yesu angekuwa na